Hamjambo wanafunzi, karibu tena katika Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu viulizi. Viulizi ni maneno yanayotumika kuuliza swali. Mfano, kwa nini? Wapi? Lini? Mbona? Na kadhalika. Haya, kuna aina nne ya viulizi. Kuna viulizi vivumishi, kuna viulizi viwakilishi, kuna viulizi vielezi na kuna viulizi ambata. Haya, tazama hapa. Viulizi vivumishi. Kuna pi, ngapi, gani. Tazama, pi na ngapi hizi hapa zinaambishwa katika ngeli tofauti tofauti. Gani haiambishi katika ngeli, ni vikiulizi tasa. Tazama, mfano pi. Pi inaonyesha baadhi ya kitu fulani au baadhi ya vitu kadhaa. Mfano, maziwa yepi yatanyweshwa mtoto? Maziwa yepi yatanyweshwa mtoto? Yepi, pi. Ngapi? Watoto wangapi watakwenda kumwona rais? Watoto wangapi watakwenda kumwona rais? Gani? Gani kinatoa nomino, kinasimamia nomino, tabia, hali au aina. Mfano, kondoo gani anaowafuga? Kondoo gani anaowafuga? Tazama, kuna viulizi viwakilishi. Hivi navyo ni nani na nini. Nani amempiga mtoto? Au nani amemliza mtoto? Nini kinamliza mtoto? Nini kinamliza mtoto? Tazama viulizi vielezi. Hivi navyo ni vipi, wapi, kwa nini, lini, mbona na je. Tazama, vielezi navyo hivi vinakuja baada ya kitenzi. Mfano, atakwenda vipi? Yeye atakwenda vipi? Mtasafiri wapi? Mtoto analia kwa nini? Atakwenda huko lini? Mbona unamkasirisha mwalimu? Je, ni nani aliyemwaga wino? Je, ni nani aliyemwaga wino? Alafu pia kuna viulizi ambata. Hivi navyo vinaambatanishwa na vitenzi. Kwa mfano, umeamkaje? Je, umelalaje? Umeshindaje?